Subiri.
Niliahidiwa damu, lakini moyo wangu.
Ina maana hata wewe pia umeshindwa kuniambia, si ndio? Ningedhurika, ningekufa ndio ingekuwa furaha yako labda.
Yaani nimeshindwa kukwambia nini labda.
Yaani wewe umeshindwa kuniambia juu ya yule rafiki yako kwamba ni mtu wa aina gani?
Kwani Zara ni mtu wa namna gani?
Yule demu ni mchawi. Yule demu ni mshirikina.
Ni mchawi?
Eh. Sikiliza, tumekubaliana kila kitu, tuingie katika mahusiano. Baadaye tunakuja kuingia katika mahusiano, unataka kunidhuru mimi. Sasa kama na mimi ningekuwa ni mtu wa kawaida, unafikiri ningekuwaje? Sasa hivi simgenizika tayari.
Haiwezekani shemeji. Zara huyo huyo kwangu mimi.
Sasa kumbe mimi namzungumzia Zara gani?
Yaani uzuri wote ule mchawi?
Lakini sikiliza shemeji, nikwambie kitu kimoja. Mapenzi huwa hayaangalii chochote kile. Haijalishi mtu una madhaifu gani, haijalishi mtu una mabaya gani, mwambie Mkango anakupenda sana. Ndio hicho kitu pekee ambacho nimekuja kukwambia siku ya leo. Alitaka kunidhuru, lakini pia kingine mwambie ajue kwamba yuko na mtu gani katika mahusiano yake. Nampenda sana sana.
Usijali, nimefika.
Jaribu kuzungumza naye alafu utaniletea taarifa, si ndio?
Hamna shida shemeji.
Nikutakia mchana mwema.
Sasa mbona unaondoka bila hata chakula jamani?
Hapana, mimi sihitaji.
Waifu,
Be.
naomba uniletee maji.
Aya.
Kwani vipi? Kuna nini?
Hamna kitu.
Hamna kitu na uko hivyo. Mbona kama una wasiwasi? Ah, chukua maji.
Hamna.
Umeagiza maji alafu huyataki.
Unajua mimi kwambia kitu kaka. Yaani mimi nikikwambia humu ndani kuna mauzauza, wewe uniamini. Lakini wewe siamini. Hiyo chupa na hiyo glasi vilikuwa pale pale, na nikanaona vinajimimina vyenyewe, yani maji yanajimimina yenyewe pasipo kushikwa na mtu yoyote. Alafu tena ghafla na kuona unakuja na glasi hiyo hiyo na chupa ile ile.
Hivi unaona jinsi ulivyo? Nikikwambia acha bangi, bangi ni mbaya unielewi. Hivyo vyote unavyovielezea hapo ni bangi. Yaani glass na maji yalikuwa pale. Alafu mimi nimetoka nayo jikoni. Haya yamefikaje jikoni?
Wewe endelea tu. Wewe endelea hivyo hivyo. Wewe endelea hivyo kwa sababu hivi vitu wewe huoni, naona mimi ndio maana unachukulia kama mimi nafanya masiara. Lakini nimeona kwa macho yangu mawili chupa iko pale, chupa na glasi. Alafu sasa hivi naona hivyo hivyo na maji yako vile vile.
Aya, naomba nisikilize basi. Tulia. Kila kitu kitakuwa sawa. Nataka ujitulize tu. Acha vitu nilivyokuambia. Kila kitu kitakuwa sawa, unanielewa?
Acha tu.
Niliahidiwa damu, lakini moyo wangu ukachagua upendo.
Amekuja hapa. Amebwata vipi?
Yaani Rena, nimekutana na wanaume wa kila aina, nimefanya ukatili wote unaoujua wewe, lakini sijawahi kukutana na mtu mwenye nguvu kama shemeji yako. Hivi unataka kuniambia hata wewe ulikuwa hujui kama shemeji yako ana nguvu za ajabu?
Sasa ndugu yangu, wewe hapo kama mimi. Ndoa yenyewe ilikuwa changa ile miezi mitatu. Sio rahisi mimi kujua background yao.
Haya, na vipi akijua kama sisi ndo tunahusika na kifo cha kaka yake, nini kitatokea?
Niliahidiwa damu.
Unajua, sijui huwa unaishi vipi nyumbani kwako, lakini kiukweli jana nimeota ndoto za kutisha sana.
Ndoto? Umeota ndoto gani?
Unakaribia kifo.
Unajua hata mimi nimekuwa mtu wa kuota ndoto za ajabu kila kukicha. Yaani toka niko humu ndani naota ndoto kila kukicha, kila siku. Na ndoto huwa zinajirudia rudia. Mara naota nafukiwa kwenye shimo, mara naota natupwa kwenye korongo, Muda mwingine naota watu wananikimbiza na mapanga wanataka kuniua. Nashindwa kufikiria hizi ndoto zinamaanisha nini au zinalenga nini hasa.
Ndugu yangu, kila ndoto ina maana yake na ulichokiota kina maana yake pia. Hiyo inaashiria tunaingia kwenye uwanja wa vita, na watafutwaji kwenye hiyo vita ni mimi na wewe. Unajua wewe ni mtu mzima sasa, unajua baya, unajua zuri pia. Unapaswa kujifunza sana kwenye vitu ambavyo vinakutokea kwenye maisha yako. Unalijua tanuri?
Hapana.
Tanuri ni miti ambayo huwa inahitaji kubadilishwa kuwa mkaa. Miti hiyo pindi ambapo inataka kubadilishwa kuwa mkaa, hutokea fukuto kubwa sana la moshi. Sasa basi, nilikushauri kuwa pindi utakapohitaji kulala uombe sana dua. Lakini kingine, hilo tanuri linatakiwa kuhamia chumbani kwako. Vuta sana bangi, hii itakusaidia.
Tatizo, MAYA hataki nivute bangi kabisa. Tena hataki nivute bangi hasa kwenye nyumba yake. Na anasema kwamba harufu ile inamkera sana ya bangi. Sasa mimi naweza kuvuta bangi kwa siri siri kwa kujiokoa mimi mwenyewe. Vipi kuhusu yeye? Nawezaje kumuokoa kwenye hii situation ambayo inaendelea humu ndani?
ELIUD, huyo MAYA unayemzungumzia huyo ndio vita yenyewe. Mimi nafahamu mnapendana sana, lakini ni hatari kwenye maisha yako.
Kato, eh? Unafahamu fika mimi na MAYA ni watu ambao tunapendana sana. Hata mimi nampenda na amini na yeye ananipenda sana. Sasa inakuwaje yeye ndo akawa vita yenyewe? Au inakuwaje kwamba unasema yeye ndo hatari? Kuna kitu gani kinaendelea hapo?
ELIUD, unataka kujua ukweli?
Ndio.
Muda bado haujafika. Wakati ukishafika, kila kitu kitakuwa wazi.
Niliahidiwa damu, lakini moyo wangu ukachagua upendo. Nililetwa kwa madhabahu ya siri, nikiwa bibi harusi wa kivuli.
Aha.
Waliniambia
Hivi ni kwa nini sadaka ya ELIUD imekuwa ngumu sana?
Hata hilo pia mimi nashangaa, kwa sababu kila kitu nimeshaweka sawa, lakini bado kuna kipingamizi ambacho mimi mwenyewe nashindwa kuelewa ni kipingamizi gani.
Kipingamizi. Kumbe shida sio ELIUD. Shida ipo kwako.
Unamaanisha nini?
Hujaelewa nini hapo? Yaani huyu kaka ni msumbufu jamani. Huwezi amini. Alinidia mtu Insta akaniomba namba. Basi nakoma.
Hebu pokea. He.
Halo.
Habari.
Salama.
Tuna Kuonana leo tukazungumza.
Sina nafasi.
Tuonane tuongee.
Lakini uje nyumbani kwangu. Karibu.
Yaani sadaka zinakuja zenyewe kama naziona.
Taratibu.
Hata mimi pia na imani leo nitafanikisha.